Huyu ni nani? Hadi unamuita babe mbele yangu babe. Hapana, hakuna kitu.
Kuja bwana, kuja kuja, kumeharibika bwana, kumenuka.
Huyu msichana wako achane na bwana za wenyewe.
My name is Annabel. Mlivyoniona hivi, sikuzaliwa nikiwa kipofu, ila ni changamoto ya maisha.
Hii gazeti ni ya lini bwana?
Hiyo ni ya juzi.
Sasa ile nini, ile bahasha ingine nini ni jana, si jana nilikutuma?
Eh. Ni kama aniamini vile, sasa ikabidi alete ye mwenyewe tu.
Umepeleka service, walikwambia aje?
Ile gari nimeiacha service sababu waliniambia inahitajika kutembelea kwa siku ya leo.
Okay. Okay.
Ikabidi yenye iko sawa ndo tunafaa kutembea nayo leo kwa siku ya leo.
Lakini ule jamaa wangu alikupea cheki. Si lazima kupea cheki basi uende huko ulipie hiye nile gari bwana.
Check. Alisema yeye mwenyewe ndo analeta, aniamini sijui mbona.
Unajua sasa ule mtu wangu kuna dereva wake alikuwa na yeye alimuiba, sasa ndio maana. Unaona sasa mimi nakutrust. Sasa wewe ukivunja trust yangu shauri yako.
Nyumbani ananitegemea sababu ya hii kazi yako naifanya na inaifanya kwa juhudi zangu zote.
Wewe fanya bidii, fanya bidii, jaribu fanya bidii.
Sawa.
Sasa hizi kuku zangu hazishibi.
Asante.
Karibu.
Asante sana dada.
Karibu.
Nilikuwa na kiu. Habari ya nyumbani?
Sio mbaya, tuko tunashukuru.
Naona unang'ang'ana na hali.
Inabidi sasa tunafanya nini? Tunashukuru kwa kila jambo.
Annabel ako wapi?
Ametoka siku hizi anapenda kutoka toka. Nikaa nimeona kuna kijana anamdanganya. Sasa sijui anataka kutumika ama huyu kijana anampenda ya ukweli.
Jana. Annabel wetu.
Kuna
Lakini nimeona ni ndugu mchapakazi ya choki, naona ndugu yako ni mzuri sana.
Sasa umefika mahali kuko naongea na ndugu yangu sasa.
Ndugu yako nimemwona ana nzuri tu, yani kumuona hata kuongea kwake, yani ni mtu yani mwenye.
Shika yako kwanza bana, mazee tumepoteana siku zingi sana, lakini tuko fiti bana, tokushota bana siku zote.
Man. Tatu muhimu. Kushota.
Alafu itakuwaje my guy? Unajua mimi bana nimekawia bana, alafu ile shughuli lada yule mziza aliamwaje bado hajapiga wenje, lakini sijali kusafisha by then mali hapo hivyo kuficha ada hapo, hakuna kitu tunabakisha, no evidence hapo nini.
Uradi bana, uradi. Ile shughuli bosi alisema ni kusafisha rada. Kila kitu clean, si ndio?
Kwanza unajua vile tunapanganga shughuli hiyo, lazima kwanza mafala au lazima wote wataitana, si ndio?
Hivyo hivyo watalia wote, wataitana
Hakuna mtu atabakisha kwa hiyo njia, si ndio? Tukusafisha rada kabisa, si ndio?
kote kote.
Hivyo hivyo.
Kuna siku alikuja akaniambia, sasa mi nilimwambia usiwe na haraka kwa huyu juu wanaume wa siku hizi wengi wanaweza penda wakutumike, wa take advantage kwa ili uoni, lakini tutaangalia tu juu unajua ni msichana. Sasa nikimkazia nilimshauri tu, nilimwambia take time yako, usiwe na haraka.
Simamisha gari dili kidogo kidogo. Haya ya Mungu wangu. Kama hapo. Haya ya Mungu wangu. Babe. Babe, imagine nilikuwa nakutafuta nikuje kwenyu. Mungu ni nani? Asante sana Mungu. Baby yangu nimempata. Sitende nikupeleke kwa nyumba tafadhali. Tena nilikukataza baby kutembea wewe peke yako.
Nilikuwa napunga hewa.
Oh, pole pole hadi sijakusalimia baby, hebu ni hug. It's long time baby.
Yeah.
Lakini naona umezidishi kuwa mrembo.
Asante.
Sasa twende kwa gari. Hebu nikusaidie. Twende tu, usijali.
Hey babe, uko wapi? Si nimefika hapa na kungoja. Uko? Haya, sawa. Haya.
Mambo?
Poa.
Kofi.
Yeah.
Okay.
Babe, nini mbaya?
Niko poa.
Uko sure?
100%.
Well, babe, I missed you.
Pia mimi nimekumiss.
So now I'm back.
Okay.
So, can you go?
Niambie.
Unaenda wapi?
Kuna mtu wangu nilikuwa naenda kuona kazi, kuna container nyingine. So nataka nishughulikie nione venye itakaa.
Okay. Oh, can I go with you? Because I miss you, babe.
Tena na kazi, tuende pamoja kweli.
Yeah, we can go.
Lakini tulikuwa tumelala tunaonana saa 2 ya usiku. Sijui kwa nini.
See, babe, si nimekumiss. So I came to see you.
What?
Yeah. Oh.
Yes, we can.
Annabel mwanangu, una uhakika huyu mjamaa anakupenda?
Yes, ma'am. Mama, huyo mtu si mbaya. Max,
Unajua nina wasiwasi sana kwa wanaume wa Nairobi.
lakini yeye ni tofauti na hao wengine, si kijana mbaya.
Anaweza kakutumia, anaweza kakutumia kisha baadaye akuache una macho, una mimba.
Actually, babe, I really missed you. I've been away for like a year. Is everything okay? You seems like hauko sawa.
I'm okay. 100%.
Babe, you're lying. I know you. You're my man. I know you.
I'm not lying. Nakwambia ukweli. I'm okay.
No, babe, you can talk to me. Is everything okay?
It's okay.
I really missed you because you don't seem excited to see me. I've noticed you have changed a lot. Babe, are you seeing someone?
Sija change baby.
Like, are you cheating on me? I've noticed you have changed because you are really not happy seeing me. Babe, are you seeing someone? Like, are you cheating on me? Because you've really changed. I know you.
Kwani baby, ni swali gani unaniuliza? Kuna mambo mengine tunafaa tuongelee kwa nyumba.
Lakini, babe, you can talk to me because I can feel it actually. Is something wrong? Or maybe you can share with me.
Umemjua kwa muda gani?
Sijakaa na yeye sana, ni mwezi tu mmoja, but si jamaa mbaya.
No problem. We'll talk about that at home, right?
Sawa.
But promise you will be sincere with me, right?
I promise you.
Okay. Okay, babe.
Sawa.
I love you.
Sawa, I love you too.
Babe, you're not sure about that.
I'm sure I love you too.
Ah, okay. Okay.
Sijaona shida yoyote kwa Max. Yuko tu sawa.
Hata mi sijasema ni mbaya, hata ni mzuri, amefika hadi kwa wazazi, lakini usiwe na haraka na yeye, mwende tu polepole, sababu ndio umemjua, mpe tu muda. Vijana wengi huwa wanafurahianga na sura ya msichana, baadaye akishakupata anaona wengine. Sasa ukimpa muda ndio utajua ukweli wake.
Sawa mama.
Wewe kidogo hivi sikia bosi anaongea.
Ai, hebu ni ati boss, ati boss.
Utabanja naye usikie anasemaje. Yeah, bosire.
Ah, wewe banja na yeye usikie venye anakwambia, si unajua mwambie hebu muulize rada, tumshamaliza ile shughuli.
Hello boss.
Hello vijana, ile shughuli mlimaliza, si ndio?
Ah, shughuli tulichapa viclean, tulisafisha kila kitu.
Kweli kweli. Ah,
Safi, hope hamkuacha any evidence behind,
Hakuna evidence.
bana. Ah, hivyo. Kweli kweli.
sababu sipendi mistakes. Okay, sawa. So kuna deal inakuja.
Kuna ingine?
Don't worry, don't worry, hiyo kitu ni lazima tuishughulikie, ni lazima nione ule demu tafadhali. Nakuomba tu leo nipe kama wana watu nataka hivi. Ya. Nangojea dere wangu. Hata ndio huyu, acha niongee na yeye tu kidogo. Sawa sawa sana. Dere, ulikuwa wapi?
Yes, boss. Nilikuwa njia narudi.
Okay, ile basha yangu imekuja.
Asha amesema ataileta yeye mwenyewe.
Ehe.
Ndio maana nimerudi hivi.
Inamaanisha kutrust ile ni cheki nilikuwa nataka kuniletee. Hiyo ni pesa ni kama hajakutrust, unajua hajakuzoea. Nifungulie niende.
Sawa sawa boss.
By the way, leo niko na mood mzuri. Naona vile deri harakisha kabisa tafadhali.
Haya.
Sasa nilimwambia chukua muda yako, lakini yeye naye naona ameweka akili kwa huyo kijana sana. Sasa hata kumkataza ni ngumu, naye siwezi kumkataza, ni kumshauri na mshauri.
Tufanye hivi, tungoje akuje, akishakuja pia yeye tutajua mind yake, tumuongeleshe, tumweke chini tumuongeleshe. Juu sasa pia ashakuwa at least asha grow. Sasa hatuwezi mjudge, wacha atakuja. Mimi niko hapa anko yao, tujue vile itakuwa.
Yeah.
Mtoto pia umemlea vizuri kulingana na vile amegrow akitoka chini, amekuwa akigrow vizuri. So I hope hata haizi angukia mkono mbaya sister.
Huwa namuombea tu Mungu amlinde, ampe mtu mzuri kulingana na mtoto wangu, ako na heshima zake, siwezi lalamika.
Pia unamuombeanga mazuri kila wakati.
Yeah.
Mungu atajalia. Unajua Mungu anasema hawezi acha mtu.
Mungu atatenda.
Kulingana pia maisha vile amepitia, amepitia au
Saa hii asubuhi ilifika akatoka. Kwani gari ni ya nini?
sister. Ulikuwa na wageni wasiotarajiwa hapa?
Naam, umefika?
Sasa tumefika.
Yananukia hii place. Naisikia harufu yake, naijua.
Unaijua?
Mm.
Lakini hapa ni kubwa.
Dada huyu si ni Annabel?
Na si ni Annabel. Na ametoka wapi na huyo mtu? Annabel, umetoka wapi na venye
Ma'am.
Hii ni mama.
nimekutafuta huku kote, ulikuwa wapi?
Mambo mama.
Poa.
Amekuja na mtu akikuja na mgeni, unatulia kwanza.
Nikuaje hapo?
Karibu sana mgeni. Wewe karibu kiti kwanza.
Sasa. Sawa sawa, asante.
Annabel, Annabel, hebu kaa hapa.
Yes, ma'am.
Ndio tulikuwa naongea stori zako. Kiti ndio hii, kuja tu.
Alikuwa ameenda kunyorosha mguu.
Mtoto kiguu na njia, hata hataki kutulia na ana macho.
Kaa.
Shida ni nini Annabel?
Oh, ma'am.
Naam.
Huyu ndo mgeni mwenye nilikuwa nakuambia.
Okay, ni vizuri, sio mbaya, lakini mtu anasemanga akitoka. Unajua kwa hii hali yako, ukitoka sijui umeenda wapi.
Lakini usijali ma'am, nilikuwa safe.
Karibu nyumbani.
Nimeshukuru sana mama.
Karibu.
Kwa majina naitwa Max.
Umefanya vizuri kwa kufika nyumbani. Awali ashaniambia jina yako, amepata mtu, lakini ukweli ulioko ndio sikuwa namjua, sababu vijana wa huku wanapenda kutumia wasichana. Moso kwa hii hali yake singependa apatane na mtu apotee, lakini umefika nyumbani.
Mama, msema ukweli namupenda na roho yote.
Wewe una hakika unampenda?
Ya, nampenda sana ma'am. Nampenda.
Sawa. Mimi sasa kama mshapendana, kenye ilikuwa inanitia wasiwasi ni hii vijana wa Nairobi. Wacha tusikie mjomba wako sasa, ye pia kama anaweza kuwa na maneno atuambie yeye atasema nini.
Sasa nisalimie tena.
Poa sana, poa sana.
Sasa umesema, nimesikia vitu umeongea. Umeongea vizuri. Na hiyo ndio mwanaume. Unajua mwanaume mwenye anajitokelezea kwa ujasiri wake mpaka afike kwa boma hivi sababu ya ajili ya dada yetu. Tunakukaribisha sana.
Asante sana.
Tena ukuwe tuna hiyo roho. Sasa umesema unampenda
Namupenda na roho yangu yote.
kabisa.
Ndio maana niko hapa.
Yeah. Hiyo ni wito mzuri. Unaona vile ako hivyo?
Ehe.
Wakati msichana wetu tutakupea kwa mkono wako. Ikiwe ni iko hivyo vile ako, isikuwe ni maisha ya ile ya kitambo watu wanapigana sijui nini.
Usikuwe na hiyo shida. Mimi sitamtesa. Ndio maana niko hapa. Narudi hiyo kitu. Nampenda huyu msichana na roho yangu yote.
Sasa dada, nashukuru
Niambie.
Muda tumekuwa sasa, wewe uangalie tu msichana wako wakati atakuwa mali ataenda kwa ndoa yake.
Hata mi nimeshukuru umetutembelea. Salimia mama na wenye wako nyumbani. Nitajaribu kumtunza, lakini kwa hii hali unajua msichana akiamua ameamua, ila kumshauri na kumwombea, tumwombee, siku moja Mungu atamjalia, at least huyu mwenye amepata awe ni mtu mzuri. Ah, shukrani.
Sawa sana.
Pia mimi nimeenjoy, siku imepita kidogo kidogo, dakika moja.
Mhm.
Babe, tuendelee tu. Nilikuwa naongelesha adire wangu. Wow, leo umeenjoy.
Sana.
Pia mimi nimeenjoy. Sasa nataka hapa tupumzike.
Mm.
Leo asante walai kukubali. Kuna venye umeng'ara hivi. Wow.
Pia mi nashukuru leo nimefurahi.
Asapende wewe. Wala umefurahia.
Eh?
Guy, babe tumesahau ile nini kwa gari. Acha nikole dere wangu. Halo. Dere. Nilete hiyo nini inaitwa aje? Hiyo Masai iko hapo bwana, kwa gari nimeisahau bwana. Harakisha harakisha, niko hapa. Unaona wale wasichana wengine wote siwaoni wale na Ai. Kijana wangu, hebu nitandikie hapo bwana. Unasikia vile nilikuwa nakwambia? Sasa ni kama tumefika, hebu simama hapo, usitoke hapo. Wow. Sikae chini basi kidogo. Uko sawa hapa? Ai. Nilikwambia nakupenda sana wallahi. Saa zingine na confuse mimi nikikukosa sione kama naendelea kuishi kwa hii life.
Ukweli
Eh, juu unaniconfuse sana wallahi, I love you always and nakupenda babe.
nakupenda pia.
Wallahi.
Mm.
Hebu guess ni nini na nimekuletea. Wala hii muda yote nilikuwa na wewe leo ndio special nakupea big gift.
Ni nini hiyo?
Hebu guess baby. Jaribu. Oh, jaribu babe.
Sijui ni wala sijui ni nini. Niambie ni nini?
Wallahi.
Iko wapi?
Eh, ila kidogo, dakika moja. Shika. Please shika babe.
Wow, ni smart na inukia harufu yake.
Babe, kidogo kidogo kidogo, kuna simu ya kazi inaniita, sio? Dakika moja.
Hello?
Hello baby.
Babe. Sasa si unajua leo ni siku gani?
Niko poa. Najua leo ni siku yako ya kuzaliwa. Eh, bado nimekwambia niko office, bado sijatoka.
Babe, si ilikuwa tupatane. Niko hapa Imara Mall nishafika.
Imara Mall.
Babe, really? We were supposed to meet actually. I've been here waiting for you. Niko hapa Imara Mall.
What?
What do you mean ufi? Ah? Babe, si unajua leo ni siku gani? Hizo ni unajaribu kusema? Hizo ni unajaribu kuniambia babe. Actually, hebu kuja hapa sasa. Unajua leo today is my birthday babe and we should be like tunafaa tuko together. Nimeshinda hapa nimekungoja unaniambia huwezi make. You better find a way and come babe. Juu unanikasirisha, hebu tafuta vile utakuja.
Okay. Babe, natajaribu, tafadhali natajaribu. Poa. Hii kitu nauza aje kijana? 50. Ai, simu. Simu nimesahau, acha nataka kutumia hapo. Sawa sawa.
Sasa babes, I've been calling you. You know today is my birthday. Yeah. Nilienda huko Imara Mall kumeet na ule boy wangu nilikuwa nakwambia. Hey. Nilienda kumeet. Lakini nimekuwa nimekupigia huko unashika kwa nini?
Yeah, you know today is my birthday. And actually you should come.
Babe, nimekuletea inaitwa crisps.
Yes.
Hebu nikusaidie na hiyo. Unakulanga? Wow.
Nilikuwa napanga kuiweka like kuweka party somewhere around but niko huku Imara Mall. Yeah, nilikuwa nataka kumeet someone but ameni disappoint but acha tuone venye kutakuwa. Yeah, I will tell you babes. Yeah, sure.
Acha nikufungulie. Leo ninakwambia leo ni siku yako. Kula. Unafeel aje?
Tamu.
Ni tamu? Wow. Babe. Sichukue. Weka moja tu.
Hello. Yes. Yeah, ni mimi. Kwa nini? Ni nani kwanza? Hapana, si niambie ni nani? Ati? Uko sure ni yeye? Juu tulikuwa tumeet actually. Uko sure ni yeye? Umemwona wapi? Hata niko hiyo area. Asa basi nitumie hiyo picha nione. Haya. What? Babe. Babe. Babe, surely, surely huyu ni nani?
Nini naendelea
Baby, nani
Babe, huyu ni
hapa?
amekuleta hapa?
nani? Babe, unajua leo ni siku yangu ya birthday alafu babe, babe, wewe ni nani?
Nini naendelea babe?
Wewe achana huyu.
Hapana, babe, lazima niambie huyu ni nani?
Acha wachana huyu.
Hapana, huyu ni nani? Lazima uniambie huyu ni nani?
Nini
Achana huyu.
Huyu ni
Baby,
naendelea hapa?
nani?
tulia kidogo.
Hadi unamuita babe mbele yangu babe.
Situlia kidogo. Naweza explain, naweza explain. Tulia.
Hapana, hakuna kitu explain.
Tulia.
Huyu ni lazima uniambie leo huyu ni nani?
Babe,
Baby, tulia hapa. Uko na mimi, tulia.
Hapana, tuli, lazima uniambie huyu ni nani?
Tulia. Sasa nikuulize, simama hapo, simama hapo.
babe,
Usimguse. Huyu ni innocent, huyu ni innocent.
Aya, niambie.
Uliza mimi.
Okay, niambie huyu ni nani?
Uliza mimi. Wachana huyu.
Huyu ni nani?
Uliza mimi.
babe,
Baby, kuja hapa.
Huyu ni nani?
nini naendelea?
Hadi unamuita, mnaitana babe mbele yangu.
Tulia. Tulia. Tulia.
Huyu ni nani?
Wakati ulikuwa huko juu, majuu, mimi nilijua ulikuwa na nani?
Nilikuwa na nani? Nilienda kazi juu yetu, unasikia?
Babe, huyo nini naendelea?
Kwa hivyo ulichange juu ya huyu msichana.
Penda. Okay. Napenda huyu.
Ulichange juu ya huyu msichana.
Haya.
Mbona
Haya.
Babe,
umechange juu ya huyu msichana?
Unajua tuko kwa barabara, unajua tuko kwa barabara.
Najua sitaki kujua, sitaki kujali, sitaki.
Wacha kuharibu, wacha kuharibu.
Lazima niharibu,
babe,
Okay, in short, wacha nikwambie.
niambie huyu ni nani?
Sikupendi, napenda huyu.
It's over between us.
Baby, tulia na kuexplainia, sio?
na mbona anakuita babe?
Nataka kuelezea baby, please kaa chini kidogo, kaa chini kidogo nikueleze. Unajua ni mambo ya kuongea kwa nyumba. Hata imeharibu mood yetu. Ai, mood zetu zimeharibika, si ndio? Najua umekasirika baby, lakini usikasirike, si ndio? Unajua nakupenda.
Mbona anakuita babe?
Baby, nataka kuelezea tukifika kwa nyumba. Si nakwambia nakupenda. Si unajua niwe napenda. Ndio maana unaona nilikuwa na shout hivyo juu yako.
Hello.
Asema madam boss.
Hope unaongea na Kingpin.
Ya, unaongea hapa na Kingpin. Ya, ni long time. Kuna shughuli nafaa nikufanyie.
Kuna kazi nataka nikupatie.
Sawa sawa, haina shida. Si unajua kila kitu mimi waga nafanya like professional.
Kuna msichana anaitwa Annabel.
Yo, nani?
Nataka umshughulikie.
Annabel.
Ya, nitakupa kiwango ya hela unataka.
Okay. So utanitumia details zake mpaka na picha na location.
By sunset,
Yeah, consider it done.
asiwe uhai.
Trust me, consider it done, madam. Kila kitu itakuwa sawa.
Huyu mwanamke amenikera.
What about Max?
Aa, Max wachana naye.
So Max niachane naye, ni deal na Annabel. Okay, sawa. Consider it done.
Hello bro. Uko wapi?
Tafadhali kuja bwana, kuja kuja, kumeharibika bwana, kumenuka. Umekuja. Kwaje?
Poa.
Kumenuka bwana.
Nini mbaya tena?
Hilda amenipata na demu mwingine ile mama.
Ehe.
Sasa sijui atafanya aje. Tumeletana juu, tumetukana huko.
Amekupata na nani? Amekupata na nani?
Na mama.
Na msimu gani? Na huku niambia kwani kunaendanga aje?
Demu fulani huko ni innocent, nampenda. Hilda unajua alikuwa amekaa 1 year huko majuu. Sasa hiyo relation distance itasaidia nini? Sasa nimepata mwingine ninapenda zaidi.
Na si unajua waleta juu yako. Sasa huyo demu ulimleta. Umesema ni nani?
Anaitwa Annabel.
Annabel. Annabel anajua hii biashara.
Sijamueleza lakini ni pole pole, unajua huwezi patana na mtu au umwambie kila kitu.
Eh. Hilda anakupigia simu.
Simwambie niko na wewe tafadhali. Hebu shika simu sikia nakwambia nini.
Halo Hilda. Yes. Tena amepatana naye wapi? Bado sijaonana naye.
Yuko busy, yuko busy.
Okay, sawa. Hebu acha nikitoka kazi juu niko busy, kuna mahali nimeshikana. Nikitoka kazi nakwambia. Nitakupigia simu tupatane. I will call you. Wewe ngoja. Okay, sawa.
Anasema nini?
Bro, sasa kutenda aje?
Hiyo demu simtaki.
Amekupata, lazima alale. Sasa umtaki na ndio ulianza na yeye. Unataka aje?
Sasa mimi nashinda maadhi na atamwambia nini shwari?
Annabel mwanangu, leo mchana mzima sijakuona kutoka asubuhi, ulikuwa wapi?
Yes ma'am.
Ni wanaenda kujua mimi ni nani? Wanaenda kujua mimi ni nani? Si ndio wale?
Ma'am, nimechoka, tunaenda kutembea kidogo.
Ulikuwa umeenda kutembea nini? Mimi kutembea kwako kila saa nashindanga nikikuonya.
Nimekuwa nikiwatafuta sana.
Ma'am,
Nimekuwa nikitafuta huyu msichana wako sana.
ma'am huyu ni nani?
Kanye huyu msichana wako achane na bwana za wenyewe. Ameshinda amefuatana na bwanangu ati anataka kuoana. Wewe nimesikia wewe ndio mama yake mnatembea ukisema msichana wako ameomoka, atakuomoka na bwana wenyewe eh?
Ma'am, kwani nini mbaya hapa? Mi hata mi simuelewi.
Uelewi ni anajifanya eti ajui, anajua, mwambie kueleza alikuwa anafanya nini na bwanangu. Muulize alikuwa anafanya nini na bwanangu. Ambia mamako kweli ama nimwambie.
Kwani mimi sikuelewi.
Annabel wamjua?
Mwambie ama nimwambie.
Mi simjui ma'am.
Na wewe Annabel, hizi maneno za wanaume nilikufanya.
Ma'am, si unajua tu mi nina mtu mmoja peke yake.
Sasa pengine huyu mtu wako mmoja ndio mtu wake, ndio sitajua.
Huyo mtu wake, huyo mwenye anasema ni mtu wake ndio mtu wangu. Ni mtu wangu, si mtu wake.
Annabel, tafadhali msichana wangu, nitaongea na yeye, tutaenda
Ma'am.
Ongea na yeye juu next time nikimpata itakuwa story nyingine.
tuongee.
Mimi nishawaambia.
Annabel, sasa naona hii mashaka umeshajutia.
Sasa ma'am, mi nimefanya makosa gani hapa?
Unajua sasa kutoka hapo wewe hauna macho, utajua huyu.
Mambo, nimekukawia.
Popo. Sasa nimekawia.
Shem, mbona brother yako ananifanyia hivyo?
Ni nini tena?
Mbona brother yako ananifanyia hivyo? Imagine we ndio hapana, siwezi tulia Shem.
Relax, relax, relax.
Nasikia nimekasirika.
Ni nini?
Nimejaribu kuongea naye lakini hasikii. Nilimpata na msichana mwingine sijui anaitwa sijui huyo ndiye Annabel ama huyo ndio nani.
Ati Annabel.
Imagine unajifanya umjue ama unamjua?
Mimi simjui. Annabel namjulia wapi?
Uko sure?
Na wewe unajua.
Shem, huyo msichana wamekuwa na yeye, badala angeniambia tu mapema, badala aniwestie time. Nimeenda huko nje juu yake. Alafu narudi nampata na msichana mwingine. Sasa pia wewe nakupigia unaniambia hujui anything.
Tulia, tulia. Mimi sijui.
Siwezi tulia Shem. Nasikia nimekasirika.
Mimi na
Nasikia nimekasirika. Brother yako hajafanya mzuri.
ni sawa.
Na anijui mimi.
Tulia, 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 relax, relax.
Anijui yangu iendangi hivyo.
Relax. Sijakataa. Nitaongea naye. Ndugu yangu ndaongea naye. Juu mimi sijui Annabel nani. Najua wewe ndio unajua tu peke yake.
Lakini hajafanya poa. Nimeenda huko nje juu yake. Ndio tu nini life tuendelee tusonge na yeye.
Relax, relax. Ndaongea naye, wewe relax.
Uko sure utaongea naye?
Ndaongea naye.
Jaribu ongea na yeye juu mimi penye nimefika, anijui naweza mfanyia kitu hata anijui na huyu Annabel wake na watanijua.
Asipobadilika atanijua.
Ah, relax. Ndio kama relax tuongea naye.
Haya sawa.
Eh, wewe tulia.
Jaribu ongea na yeye juu mimi penye nimefika nasikia nimekasirika vibaya sana.
Ah, ni sawa. Fanya hivi. Wacha nitampigia simu niongee naye.
Uko sure? Mbona usiende kwake uongee na yeye? Kwa simu najua hatashika, atajua nimekuambia kitu. Unaona?
Kazi ndio mingi. Lakini kuongea si wewe pati yako niongee naye.
Eh, jaribu ongee na yeye.
Nda make sure mko kimoja. Eh. Juu ndo natambua.
Haya sawa.
Kuna mtu mwingine? Ni sawa.
Haya sawa, haina shida.
Annabel wewe simjui ni nani. Wewe tunajua.
Uko sure?
Yeah. Sawa.
Haya sawa.
Yeah.
Haya.
Wacha stress.
Haya tutaonana.
Tuongee naye sawa.
Haya bye.
Haya.
Tutaonana.
Popo.
Hello vijana, kuna mtu inafaa muondoe kwa hii world. Yeah. Anaitwa Annabel.
Annabel. Sawa boss, sawa boss.
Ati shughuli nyingine.
Sahi sahi sahi.
Na watumie picha yake saizi. Na hiyo shughuli muifanye chap chap. Ya, muifanye chap chap na remember, huwa sipendi mistakes. Piga shughuli, clear any evidence na msafishe kila kitu, sawa? Sawa, na kutumia picha yake.
Zimekawia bila kutokea.
Kingpin ashaweka picha hapa hivi.
Haya, ashatuma details zake.
Guy, ni ile fala hii.
Ayo, acha hizo bana mziza.
Annabel.
Ah, walai. Ashatuma mpaka location.
Niki kifala hiki.
Mpaka location naona ameshatuma. Hivyo, talk shorter, talk shorter, si ndio? Hivyo hivyo. Tuingie ingie, si ndio?
Mara hiyo.
Tunyongoe.